Yes, big story right now kwenye entertainment Bongo Flava alipo jina la producer S2kizzy ambaye ameibua mjadala mkubwa mtandaoni baada ya kushow love na kuonesha kila ambacho anakithamini kwa nguli wa rap kutoka Tanzania Billnass. Pale IG ameweza kuonesha namna gani ambavyo Billnass akizubaa tu yeye analuka na ngoma zake. Sasa nataka nikusanue kwamba ameweza kusema kwamba Billnass asipoachia ngoma yoyote wakati ana hit song kubwa basi ataweza kuvujisha hiyo siri. Mtayarishaji wa muziki S2kizzy ametoa tahadhari kwamba kwa msanii Billnass kuwa atavujisha nyimbo zake, kwani ana nyimbo nyingi kali lakini hataki kuachia. Utakumbuka kwamba S2kizzy ni miongoni mwa producer ambao wanazidi kushika kasi kwenye entertainment Bongo Flava na nje mipaka ya Afrika. Ametengeneza hit nyingi sana kwa wasanii wakubwa ambao wanazidi kufanya poa sana. Utakumbuka miongoni mwa watu ambao wanazidi kushikilia nambari moja kwa upande wa maproducer na watayarishaji wa muziki wa kizazi kipya right now, huwezi kushindwa kulitaja jina la msanii huyu S2kizzy, na amekuwa nominated katika tuzo mbalimbali duniani. Miongoni mwa nomination kubwa zaidi ambayo aliwahi kuwa nominated, utakumbuka kwamba aliwahi kuwa nominated katika tuzo za Grammy kwa miaka fulani hivi ambapo hakubahatika, lakini aliweza kuchukua nafasi kubwa kwenye kiwanda hicho. Yes, pale IG ameweza kuandika kuwa na mnukuu, msanii ana hiti nyingi ndani na hataki kuachia, hebu mwambieni aachie kabla sijavujisha mimi. And then akamtagi pale Billnass Bilinenga. Utakumbuka kwamba Bilinenga toka mwaka 2025 Oktoba hakuwahi kuachia track yoyote mpaka mwaka 2026 mwezi wa 5 ambapo aliweza kuachia goma lake la Division Freestyle Division 1, na ngoma ambayo inazidi kufanya poa sana na inazidi kwenda kinoma noma. Yes, Big Tuni miongoni mwa malejendari wakubwa muziki kama huu hapa ambao wanazidi kusambaza na kufanya makubwa, yupo pale S2kizzy. So Billnass naye ni miongoni mwa watu ambao wameweza kuwasha indicator kubwa ya muziki, and of course ameweza kutujuza ni kitu gani ambacho kimepop kibongo kwamba kile ambacho kinaendelea of course inabidi Billnass akubali na aachie ngoma kwenye kabati yake. Ameamini kuna ngoma nyingi sana ambazo amezitengeneza yeye kama yeye S2kizzy za Billnass. So Billnass anampa masaa machache sana, asipokubali kuachia madude basi S2kizzy ataweza kuyavujisha. Hiyo ndio story ambayo ina pop kibongo na inazidi kuchukua nafasi kubwa kwenye upande wa burudani. Make sure kwamba una comment, una share na subscribe and then utazidi kuwa wa kwanza kupata stori zetu kutoka ndani na nje mipaka ya Tanzania. This is Mile Media TZ. Tunahakikisha kuwa unazidi kupata new wave sound from Africa and worldwide. Bida.